Because of this land. So now it's like kila mtu alitoka na next time ukikutana, it's like you don't know kutakuwa namna gani. So that family, wherever you people are, please, I pray Mungu alete amani katikati yenu. In Jesus' name. Kuna family ambayo wanapigania title deed ya shamba. There is mifurutano. Last time uliongea mkupatana because of this land. So now it's like kila mtu alitoka na next time ukikutana, it's like you don't know kutakuwa namna gani. So that family, wherever you people are, please, I pray Mungu alete amani katikati yenu. In Jesus' name. In Jesus' name.
Kwa jina la Yesu.
In Jesus' name.
Kwa jina la Yesu. And that lady came out to confirm the prophecy. Familia ambayo inavutana because of title deed.
Kwa majina naitwa Amina Omazi na mkazi wa Mlolongo Phase 2. Amepeana unabii kuhusu mvutano wa title deed ya shamba.
Kuna family ambayo wanapigania title deed ya shamba. There is mifurutano. Last time uliongea mkupatana because of this land. So now it's like kila mtu alitoka na next time ukikutana, it's like you don't know kutakuwa namna gani. So that family, wherever you people are, please, I pray Mungu alete amani katikati yenu.
Hiyo shamba imekuwa na shida sana juu title deed iko na majina mbili ya babangu na babangu mdogo na alipasi. Alafu kuna wengine wa babangu mwingine wako na shamba yao, lakini wakati wakisikia maybe pamechukuliwa na mradi, wakaanzisha kesi tena, tukavutania mpaka zile pesa wakapata, lakini bado wanazungukia hiyo title deed. Wakienda kwa ofisi hawawezi pewa, imefungiwa mpaka sisi wenyewe hiyo wenye wako na hiyo majina ya hiyo title deed. Ni bado tu ni familia yetu, lakini wako na shamba lao na title deed yao.
Familia yenyu.
Baba yao mimi simjui, lakini wakati mashamba ikipimwa walipimiwa shamba yao. Alafu baba yangu na babangu mdogo walikuwa pamoja, tunapika pamoja. Sasa wakapimiwa hiyo mashamba wakiwa mandugu wawili pamoja. Lakini hiyo shamba imekuwa mvutano mpaka juzi, I think ni mwaka jana tulikuwa nyumbani bado na hii mwaka juu kuna mahali tu palichukuliwa na mradi kidogo, ile shamba walituachie, wachimbe tu mara watuachie. Sasa venye walisikia hivyo wakaanzisha kesi tena mpaka DC wakamleta. Sasa DC akasema wapewe kama pesa yenye imebaki wagawiwe, lakini sasa hiyo kesi wamenyamazia kidogo, lakini wamevutania sana, wanapigania hiyo shamba sana, wakitaka title deed wanazunguka. Hiyo title deed iko na majina mbili, baba yangu na baba mdogo na lipasi. Sasa wale wengine ni babangu mkubwa, lakini mimi simjui, nilizaliwa sijawahi muona, lakini ile mashamba ikipimwa niliona hiyo wakati mpaka babangu mdogo alikuwa bado ako hai, waligawiwa wako na shamba yao na wako na title deed yao, lakini bado wanafuata, wanasema wako na haki wapate, hiyo ni shamba ya familia. Hiyo wakati kuna hii maybe mnasikia maybe Mwache Dam, I think imechukuliwa na serikali. Tulizunguka sana mpaka kwa wakubwa hivyo, lakini wakapewa hivyo tu hiyo nani, wakapewa hiyo pesa. Sasa hii kuna hapo mahali padogo juu babangu alikuwa ni mgonjwa, amegonjeka, ameanguka na pikipiki, sasa ameumia. Sasa tukabidi tukodishe pale mahali pachimbwe maramu, lakini shamba tutaachiwa. Sasa bado wakaamusha kesi tena, wanazungukia mpaka wanaenda kwa hizi ofisi ya lands, wanataka ile title deed wao wataichange, lakini watu wa ofisi ya lands hawezi peana juu title deed iko na majina mbili, iko ya kwetu imefungiwa. Watu wamekosa amani, mpaka babangu ni mgonjwa sana, mpaka anasemanga anaumwa kila mahali, mpaka ananiambia hana amani. Hata asubuhi nimeongea na yeye, nawaambia tu nitawaombea, kila kitu itakuwa sawa.
Hata mi nimekuwa sina amani, nawaambia mambo yote itakuwa sawa, hakuna mahali hiyo kesi tu itaisha, hakuna haki yao hapo. Mi ninaamini mambo itakuwa sawa na kila kitu itakuwa sawa. Hiyo kesi venye kama maybe walikuwa wanapanga maybe waende sijui kwa dio, hiyo kesi imeisha hivyo, naamini imeshaisha hivyo, hakuna mahali itaenda na haitaamshwa tena hiyo mambo ya kesi.